Hivi ninachokiona mbele yenu ni kweli au ninaota? Eh? Yaani mmetoka kufanya nini chumbani kwa shemeji yenu alafu mmevaa namna hii? Wawili na vikanga mmefunga kabisa, yani mmejiamini mmejiachia. Mlikuwa mmefuata nini chumbani kwa shemeji yenu?
Dada, hapana, sio hivyo.
Unajua
Dada, sisi tulikuwa tunafua tukasikia shemeji anapiga kelele kwamba tukaingia kumwangalia pale ndipo amezimia.
Amefanyaje?
Amezimia.
Empisha.
Dada. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Vipi?
Safi.
Hapa naondoka kwenda kazini. Lakini pia shemeji yako anatoka anaelekea hospitali. Na jioni akiwa anarudi, sijajua atarudi saa ngapi, atarudi na mgeni hapa. Atakaporudi hakikisha unamwandalia chakula kwa sababu atakuwa anatumia dawa. Sawa?
Sawa dada.
Lakini pia kingine, mgeni atakayekuja, ninaomba muandalie, umpokee vizuri. Habari ya kutoka toka sitaki.
Dada, mgeni wa kike wa kiume?
Nataka kumjua kazi gani.
Oh, za asubuhi shem.
Safi mambo.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Hiyo mambo vipi? Kwamba mnalingana umri au?
Hamna, vitu vya kawaida ni nadhani.
Hamna nini? Nini? Haya, salimia shemeji yako.
Shem, shikamoo.
Marhaba. Uko fresh?
I'm good.
Okay, mimi niko tayari, ndio tuondoka.
Kwani dada, lazima shemu aende hospitali?
Mimi niko fresh, sema tu dada yako ndo ananiforce, bado ana wasiwasi naona.
Kwa nini si ndio hospitali? Kwa hiyo jana mlinidanganya kwamba kuzimia?
Amna, alizimia.
Mimi nakuta nje, oh shem baadaye.
Aya shem.
Mbona tangulia, nisubiri huko.
Nakuta nje.
Kudondoka je? Kichwa. Wewe zingatia hivyo. Chakula hapo kiwe tayari.
Sawa dada.
Alafu usafi.
Aya dada.
Hamisa samani usione na kuringia dadawe, mahusiano na wewe mwanzo nofia kulia baadaye Mobetto samehe so kama nakuvimbia dadawe, mahusiano na wewe kaburi najichimbia baadaye. Hamisa unapiga simu nikipokea unalia, ni kweli ulinisemesi WhatsApp nikapuzia, ila maneno yako huruma inaniingia. Mama we, naogopa sikupe moyo baadaye ukanizingua. Kingine nitakulisha nini? Superstar. Hali yangu machinuni. Superstar. Jina lako kubwa mjini. Superstar. Miwa saba we sabini. Superstar. Vimacho kama Mkorea Hamisa Mobetto, usije ukanionja leo ukantema kesho, linapokutoka jasho iwishi niwe leso. Shepula punda milia mwendo mtikisiko Mobetto.
Shikamoo teacher.
Marahaba, jambo Mboni.
Jambo teacher, za kwako?
Salama. Hivi nyie Mboni mna shida gani? Mlikuja ofisini mnalalamika kwamba oh, mwalimu, sisi tumekosa sehemu ya kufanya field, nikawatafutia sehemu nzuri tu, mnapewa na posho. Hampewi posho nyie? Eh?
Tunapewa.
Napigiwa simu. Napigiwa simu kwamba hamwendi field. Kwa nini hamwendi field?
Teacher, naomba tusamee.
Mna shida gani? Una shida gani mpaka uendi field wewe?
Mambo tu yanaingiliana teacher.
Mambo mengine mambo gani? Kuna mambo zaidi ya masomo? Wewe una mambo zaidi ya masomo? Una mtoto wewe unanyonyesha? Eh? Una familia unalea? Sasa kwa nini uendi field? Field mmefanya vibaya, bado mnashindwa kuhudhuria. Kwa nini?
Sasa nisikilize. Humu mtaani ni gossip gossip gossip, watoto wamekuwa na tabia za ajabu ajabu, hamuonekani field. Au mnafikiri kwamba hizi max mnapewa ni za bure bure eti eh? Nenda kamwambia huyu mwenzako. Pale kuna mtu anateki record. Ikija iko tofauti na ninavyotaka, mmefeli. Mtarudi nyumbani kwenu. Sina msaada na nyinyi tena.
Ticha, usitufanyie hivyo.
Umenisikia?
Ticha, no.
Field yenyewe ni mwabeba beba tu, na kila siku nitakuwa na beba beba.
Ticha, no, usitufanyie hivyo ticha, naomba utusamehe, tutajikaza, tuongeza bidii, tutaenda. Ni mambo tu yamekuwa mengi.
Mambo gani? Mna shida gani? Sina msaada na nyinyi kwa sababu nimewabeba vya kutosha. Mlikuja mnalalamika, mwalimu, sisi tunataka sehemu ya kufanyia field, nikawatafutia sehemu nzuri. Amlipi posho nyie? Amlipi posho?
Tunapewa.
Aha, sasa sikiliza. Nisikilize, unanisikia kwa makini? Nisikilize kwa makini. Nimewabeba mwaka wa kwanza certificate, nimewabeba mwaka wa pili. Sasa mnamaliza kumaliza diploma ndio mnaita ujinga ujinga. Sasa mnafeli. Toka hapa.
Ticha.
Toka hapa.
Hamisa samani usione na kuringia dadawe, mahusiano na wewe mwanzo nofia kulia, baadaye Mobetto nisamehe, so kama nakuvimbia dadawe, mahusiano na wewe kaburi najichimbia, baadaye Hamisa unapiga simu nikipokea unalia, ni kweli ulinisemesi WhatsApp nikapuzia, ila maneno yako huruma inaniingia. Mama wewe, naogopa sikupe moyo baadaye ukanizingua. Ah, kingine nitakulisha nini? Superstar, hali yangu majinuni. Superstar, jina lako kubwa mjini. Superstar, miwa saba we sabini. Superstar, vimacho kama Mkorea Hamisa Mobetto, usije ukanionja leo ukantema kesho.
Kidawa. Karibu.
Asante.
Bwana, hapa ndo anapokaa dada yako.
Asante.
Jisikie nyumbani.
Asante sana.
Kalunde, mimi huo ndo msimamo wangu. Siwezi kuwasaidia tena.
Ticha jamani, mbona tufanyia hivyo? Unajua nataka tukufanya makusudi ticha, eh? Yaani tulipata majanga fulani, so yaani nimekuja hapa kurekebisha hilo ticha, tafadhali.
Hivi unanielewa? Nimekwambia siwezi kuwasaidia tena.
Sawa ticha, lakini kumbuka wewe ndo mwalimu wetu na hatuna mwalimu mwingine. Wewe tunakutegemea zaidi mwalimu. Tunakuomba, alafu sisi pia tunapenda kusoma.
Sio mara moja, ni zaidi ya mara moja. Yaani nyie toka mmemaliza assessment hamjawahi hamhudhurii tena field. Mara ya kwanza niliwapigia simu. Yule bosi wa ile kampuni niliowapeleka pale, mmekuja mnalalamika, oh mwalimu, sisi tunataka field sehemu nzuri, nikawatafutia. Pale si nimewapeleka mimi?
Ndio.
Pale mlikuwa mnalipa posho, mlikuwa mlipo posho.
Kwa tunashukuru.
Baada ya assessment tu mkaona sasa tumemaliza, mwalimu ameshaondoka, basi tena hata tukianza kufanya mambo yenu. Na sio hilo tu, mimi nimeshasikia maneno mengi sana wewe na mwenzako Mboni. Nimekutana na mwenzako Mboni, kwani hamjaongea? Toka, sina cha kusaidia.
Ticha jamani.
Kalunde.
Ticha.
Nini wewe? Kalunde. Mtoto wewe.
Nimekuja kusikiliza wito wako mpenzi wangu. Ila nashangaa nakuja hapa nakutana naye hata sikuelewi. Una madonda. Yaani ilikuwaje? Na kwa nini hujaniambia kama umeumia? Ulifanya nini mpaka kuwa katika hiyo hali?
Acha mipango ya Mwenyezi Mungu. Na nilishindwa kukupa taarifa kwa sababu wewe mtu wa kupaniki sana. Kwa hiyo ningekusababisha matatizo ambayo kwako yalikuwa sio lazima.
Nipende Mwenyezi Mungu, umefanya nini? Au umefumaniwa moo? Wewe mwanaume wewe, umefumaniwa eh? Umecheza kipigo huko ndo nakuja hapa.
Amina. Sasa mimi mama yake wengine wa nini? Wakati na mwanamke ambaye mimi nampenda ni wewe.
Ona, achana na hayo mada. Kama kupona ndio hivyo ushaumia. Mimi nimekumisi.
Kwa hiyo nimeona hapo umeniita haraka haraka, mimi nikaamua nije.
Lakini unasema kwamba naomba.
Wewe umeumia uso, umeumia uko chini. Kwa hiyo Mo, mimi niende kwa nani? Lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Unajua kabisa mimi nataka ya kwako. Hiyo ndio inaniridhisha. Wewe unajua kuniambia unaumwa. Wewe umeumia uko chini. Au umetolewa mara mbili wewe? Eh? Mimi nataka sasa mimi nikamwambia nani Mo? Ningekucheka ningekulalamikia. Ah ah.
Mboni. Hebu nisikilize basi. Sawa. Mimi nimekuita hapa tuje tuzungumze mambo ya msingi. Sio, umeelewa? Sio haya ndio nataka kuyazungumza.
Kwa nini naongea sio ya msingi?
Ni ya msingi pia, lakini kuna ya msingi zaidi.
Utamu tunapata wote. Ah ah.
Baba yangu na mama yangu wanahitaji kukuona. Ndio maana mimi nataka kukuoa.
Unataka kunioa mimi? Kwanza nicheke. Unataka kunioa mimi? Hivi unajua kama mimi nasoma? Eh? Unajua kama mimi nasoma? Unataka kunioa ili iweje yani? Mimi ndio kama nataka kuolewa. Nilishakwambia Mo, nataka ndoa. Nimeacha siku moja. Inakuja unaashwa mimi nataka kunioa. Mimi siwezi.
Mimi mbona mambo yako mengi sana ambayo unayafanya huko nje mimi najua, alafu nimekaa kimya. Ushenzi wote ambao unaelewa kufanya mimi nimeufumbia macho. Na ndio maana nikasema basi kama anafanya hivi, shida ni nini? Ni ndoa ama ni kitu gani? Nimeongea na wazazi wangu ili nikuweze kutulia. Haya, niambie sasa. Hiyo shule umesomea wapi? Kama ndio unafanya mambo mengi kiasi hicho huko nje.
Sikiza nikwambie Mo. Mimi naona una point yote ya kuongea. Sasa sikiza nikwambie tena, nisikize kwa makini ya maneno yangu. Sijui unanielewa. Uzuri wa gari sio bodi. Uzuri wa gari mashine. Sawa mkaka?
Mbona?
Teacher Frank,
Ah, ni watoto.
umejisikiaje?
Tamu.
Au sio?
Enjoy. Asante sana Kavundi.
Ticha yangu usijali, au kuna picha tunaweza tukaendelea kama hujawezekana, naweza nikakupa mpaka ukachoka.
Ah, mimi niko sawa lakini inatosha.
Serious? Usiogope.
Utaniua wewe mtoto, raha ulizonipa zina hazielezeki.
Au sio? Okay, teacher. Vipi kuhusu masomo yetu?
Masomo yenu kuhusu matokeo, kuhusu field.
Yeah.
Ah, wewe ni A. Huwezi kunipa raha hizi alafu nikakufelisha.
Serious?
A.
Wow.
Kwa utamu wangu mimi A. Hesabu ni A, A ya pili A. Assessment yako ni A mama.
Wow. Vipi kuhusu rafiki yangu Mboni?
Rafiki yako mbona?
Yes.
Si rafiki yako yule. Sasa kama unapata A anapata nini? A na A.
Wow, teacher, wow.
Hutaki.
Kuna mtu sitaka mjini hapa. Okay, teacher.
Yaani hapa ni A. Umenifurahisha sana.
Wow.
Na ili kuthibitisha hilo ngoja. Angalia simu yako.
Wow.
Hiyo ni kidogo tu kwa ajili ya nauli na kula mchana kwa ajili ya hii show leo.
Teacher, thank you, thank you, thank you.
Nyingi zinakuja.
Umenienjoy sana.
Kweli?
Teacher. Okay, teacher, nakutakia siku nzuri.
Asante sana. Asante basi wewe nenda.
Okay, bye.
Asante.
Sawa.
Kidawa, karibu sana, jisikie huko nyumbani.
Asante sana, nishakaribia.
Hapa ndipo anapoishi ndugu yako. Ya, nilikuwa natamani ningekuwa mwenyeji zaidi hapa ndani, ningekutafutia hata maji au labda ningekuchukua soda dukani.
Hapana, sijali, mimi niko vizuri.
Kweli? Samani, naweza nikakuuliza kitu hivi? Umeolewa?
Kwa nini unauliza hivyo?
No, nimeuliza tu kwa sababu unajua sisi ni vijana alafu tunakutana kama hivi, ni vizuri kufahamiana zaidi, so sio kwa ubaya, lakini
Hapana, sijaolewa.
kweli hata mimi pia sijaoa.
Yeah, hata mimi sijaoa. Yeah, sure.
Yaani wewe hivyo hivyo hujaoa?
Hamna bana, sina mke sure. Ila tu na mpenzi ambaye mahusiano yetu bado hayajawa sawa. Unajua sometimes mtu na mpenzi wake tunaweza tukakata miezi mitatu, minne, hatujawasiliana, hatujafanya chochote, na mtu hata ashtuki kujua kwamba mtu wangu alipokuwa yupo katika mazingira gani. Naweza nikasema nina mpenzi kweli? Kweli sidanganyi.
Utafanyaje? Itabidi niamini hivyo hivyo, japo unaonekana hujapoa.
Hamna sura sio roho. Ya, sasa Kidawa, hebu mimi nisizunguke sana. Unajua nini Kidawa? Hebu ngoja nisizunguke. Yaani kiukweli mimi nimetokea kukuelewa sana.
Mbona ghafla hivyo?
Unajua unaweza kuchukulia kama masiara, lakini ni kitu ambacho tangu nakupokea barabarani pale kiukweli ulinichanganya sana. Unaelewa? Na sikuwa na sababu ya mimi kukaa muda wote hapa, ningekuwa nishakuacha hapa nishaondoka. Lakini nashindwa kuvumilia, napambana nafsi ndani kwa ndani, yani nafsi za moyo zinapigana ile ile. Yaani unielewa basi.
Yaani umeniona leo leo na leo leo umetokea kunielewa. Umenichunguza saa ngapi, ukanielewa saa ngapi na ukanipenda saa ngapi?
Nisikilize. Unajua unaweza ukahisi labda kama mimi nakutania. Lakini kila mimi niko serious sana. Serious, nimetokea kukuelewa. Alafu isitoshe hapa mimi tuko peke yetu. Tafadhali. Unajua mimi mtoto wa kiume, alafu tayari hali yangu ni mbaya. Nitadhalilika mwenzako. Nistiri tafadhali.
Hapana bwana, mimi siwezi.
Kidawa, hapa tuko wawili tu, hamna mtu ambaye anatuona.
Hapana bwana, mimi sijajua.
Najua, lakini kumbuka mimi ni mwanaume, alafu tayari niko na mahusiano na wewe. Sasa nafikiri mimi kwenye hali nitafanyaje?
Hata kama hivyo ina maana ndio leo tu.
Tafadhali. Kidawa, please bwana. Usifanye hivyo. Please Kidawa, come on. Kidawa, please. Kidawa. Kidawa. Mimi nimeenjoy sana.
Mimi pia nimeenjoy. Asante kwa penzi lako tamu.
Mungu kwa utani.
Ila naomba usije ukanisaliti, maana nishakolea.
Mimi kukusaliti siwezi.
Kweli?
Mimi nakusalitije sasa mwanangu? Kweli.
Basi naomba niende nikaoge.
Au nikupeleke?
Pumzika tena kuoga mwenyewe.
Basi poa, ingiana vibegi.
Wapi sasa?
Ni hapa. Nyosha tu mlango hapo, ukiingia tu hapo utaona nani, mimi nakuja basi, nakuja. Bye. Tawezaje mimi?
Mtu anajambia kule. Mbali. Ah, hizo boy. Nyama zishaongezeka. Ah, shemu kama shemu.
Shemeji.
Nyama?
Mzee huku tu, huku tu.
Hivi wewe mbona una aibu wewe?
Hivi nini jamani?
Hivi unajikuta nani labda? Wewe unajikuta pale pale kila mwanamke tu unamtaka hivi una mapepo.
Shingo mtanitoa shingo, nimefanyaje?
Haujui hapo. Hebu muonyeshe kwanza hiyo video.
Video?
Muonyeshe.
Yaani
Kitu cha mbili kwanza. Mgeni kaja leo. Yaani hata dakika 10 hazijafika. Umeshamgonga. Kwani una pepo la ngono?
Mmeniona.
umeniona baba umo.
Na sasa kukuona tumekurekodi.
Kaka umefuta bwana.
Hatufuti.
Sifuta.
Ah.
Ndio silaha yetu.
Sasa hizo video sasa mwisho zitakuwa video mene kama za Batazari sasa. Hiyo video ya tatu hiyo.
Sasa kwako sasa za Matutu 2025. Sijali.
Matutu. Mzee wa umo tu.
Wewe.
Sema ya, hiyo mimi kwa kitu shemeji. Yaani mimi nimempokea freshi. Tumefika hapa nimeenda kuondoka basi sikiliza hapa ndo oh mimi ni shemeji wako, mimi ni mwanaume malaika. Amina tu unajua si
Anakubaka tafuta
amina yaani ndio mtu mzuri. Yaani nataka
Jamani wewe.
Shame.
Yaani kataka mwenyewe tunakujua wewe. Wewe tunakujua. Wewe ndio ulio mlazimisha au tukubali.
Acha umalaya.
basi sikia.
Mimi nataka.
Sikia. Hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa.
Ah, sasa hizi uongo.
Nataka bana.
Ah, wewe ongea naye basi.
Wewe naye wewe.
Mimi nataka bana.
Ah, hapa hapa uongo.
Wewe na video.
Ah, sasa uongo kuna nini?
Fresh mwanangu, tutakutana.
Matutu. Kwa makini jana.
Jiandae.
Nyama.
Jiandae Angel.
Tunakutazama.
Kuna angel, kuna malaika.
Wewe. Shem kama shem.
Shem kama shem.
Shem kama shem.
Mwanaume mzima ovyo. Ovyo.
Na nyie ovyo. Hata nyinyi mimi kwa mimi ndio mnaona wazazi.
Kwani yule nani Karunde lakini eh?
Ni binamu yetu, yani mimi simpendi kaa nini? Yaani sijui anajikuta nani yani. Yaani simpendi kaa, yaani simpendi yule dada.
Mimi kanikera jamani, yule Matutu ni wangu mimi na wewe tu basi. Sasa kwa nini nataka tufanyeni hivyo jamani, mimi mwanangu kanitibua. Wala kamalaya kale kanaonekana.
Tutafanyaje? Tutafanyaje? Tutamkomesha, tulia.
Tutamkomeshe?
Lakini subiri kwanza. Hivi unajua Cha Frank alimendi sana.
Yeye anajua.
Yaani shoga yangu imebidi kwanza niende nikampe nyama. Kwa hiyo sasa hivi nimepata A.
We.
Lakini usijali wewe pia una A yako. Yaani mzee mimi nimempa nyama, kanitumia na hela, sasa tunadishia wewe na hela.
Shoga yangu, wewe unapoongea mbali. Na mimi sasa acha nikampe shukrani zangu Tisha Frank.
Mboni?
Naomba niache shoga yangu.
Au sio?
Bila kuchelewa.
Karibu. Ah, Mboni. Karibu.
Oh, Tisha Frank.
Karibu sana binti yangu.
Naona uko katika majukumu yako sasa.
Yaani wewe hutakufa.
Kwa nini?
Njoo uone jina nilikuwa naingiza na data zako kwenye faili lako.
Wow.
Ndio. Yaani hapa nimeweza kusema Mboni, Mboni nilikuwa naingiza, unaona Mboni.
Teacher Frank, najua kwamba umemzawadia Karunde zawadi ya A, A na mimi.
Na ndio.
Lakini mimi kuona utakuwa mchoyo wa fadhila kama nikisema kukushukuru.
Ah, nishapata shukrani tayari.
Usijali, hizo ulizozipata ni za Karunde.
Hebu subiri kwanza. Sio mtego huu kweli mnachezea nyinyi watoto.
Teacher Frank, na digrii zako zote unaogopa mitego ya watoto?
Ulifungiwa kweli?
Jela.
Jela gani jamani, Teacher Frank jamani.
Ah, mbona. Kwa hiyo uko serious? Kwa hiyo umekuja.
Yaani nimekuja na mimi nikutunuku. Unaogopa nini?
Binamu, karibu sana.
Asante sana dada.
Pole na safari.
Nishapoa.
Vipi lakini umeacha nyumbani wazima?
Nyumbani wazima, ila nimekumisi.
Nilikumisi pia binamu yangu. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante dadangu.
Karudi vipi, ulimpatia mgeni maji lakini?
Nilimpa.
Sawa, binamu yangu bwana, ngoja nikutambulishe maana sijawahi kukutambulisha kabisa. Umeona? Na ulikuwa unaona tu hivyo, lakini mwenzio bwana hapa anaishi ni mwanaume. Huyu hapa ni Matutu, ni shemeji yako. Ndio naishi naye hapa nyumbani.
Kumbe ni shemeji yangu dada. Mimi nilijua labda mfanyakazi mwenzio.
Ni shemeji yako.
Ni shemeji yake nani?
Si mimi.
Ah, okay. Unajua naye akili zake anapenda utani sana. Yako ni shemeji yako, unaishi naye hapa nyumbani. Ujisikie amani kabisa.
Dada, nashukuru kufahamu.
Aya, karibu sana.
Karibu, jisikie uko nyumbani. Sisi tunakaa hapa. Nimeshaongea naye vitu vingi sana mchana. Binamu ni mcheshi. Binamu wako mcheshi sana. Ya. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani.
Asante shemeji.
Sawa binamu, karibu sana, jisikie uko nyumbani kama alivyosema shemeji yako hapa. Chochote utakachojisikia kufanya wewe fanya, isipokuwa kumgusa tu mume wangu. Napenda.
Dada, siwezi kufanya hivyo.
Haya, mimi niko ndani. Kalunde, naomba mchemshie mayai basi maana na njaa kweli.
Sawa, hamna shida.
Hatuende ndani.
Ndani? Binamu, sisi tuko ndani.
Ah, sawa.
Unachemsha na wawili binamu.
Hamna shida.
Unajua Malaika, kuna muda mwingine naweza nikaongea vitu nikaonekana mimi labda kama mkorofi, kama labda mimi sipendi amani humu ndani, lakini unanikosea. Hivi inakuwaje unaleta wageni afu nishirikishi? Kwa sababu asubuhi wakati tunaondoka sio kwamba ati mimi nilifurahi kumfuata yule dada. Isipokuwa kwa sababu ulikuwa unaenda kazini, nikasema ukirudi tutaongea hili swala. Kwa nini unachukua uamuzi wa kuleta watu bila kunishirikisha?
Lakini baby, wale ni ndugu zangu, sasa nitapeleka wapi sasa?
Ndugu zako sawa, lakini sasa mbona ndugu zako tu wa kike tu wa kike wa kike kike kike?
Sasa kama ni wa kike jamani, mimi nitafanyaje? Ni watoe wapi sasa wa kiume?
Ah, kwa kama ni ndugu zako sasa mimi siruhusiwi kushirikishwa chochote ndani, si ndio? Yaani mimi nipo sasa kama kilichoo au kama likabati hiyo nipo tu, si ndio?
No baby, sio hivyo bana. Unajua
Kwa sasa mimi nitakuwa naongea na nani kuhusu masuala ya mpira? Hivyo sometimes ukitoka na okay, naongea na nani sasa? Eh? Wote ni wa kike, napiga nao story zipi? Huko ni kupeana mitihani.
Baby, nakupa mitihani gani sasa? Hivi masuala ya mpira si waga unatoka hapa, nikitoka sina mimi na wewe unatoka au waga unabaki humu ndani?
Sio kubaki humu ndani.
Alafu unazungumzia mitihani gani ambayo mimi nakupa?
Hiyo tuachane nalo. Karundi ameshazoea kulala sebuleni. Inakuwaje huyu mgeni ambaye kaja? Eh? Yaani kinachoniuma mimi ni mishenyento Malaika. Sometimes mimi napiga show, napiga show ya maana humu ndani. Show show. Kalunde ameshazoea. Je, huyu mgeni ambaye kaja?
Hivi unajua wewe sikupendi hata kidogo. Yaani sikupendi, sikupendi, sikupendi. Kwanza nakushangaa tabia zako hadi leo hujaacha tu, una shida gani?
Yaani Kalunde, ningekuwa sijakuzoea ningekushangaa. Haya, nimekufanya nini Malaika?
Au sio? Yaani ndio kwanza umekuja leo na shemeji yangu tayari akashakuweka dada. Hata hebu uone.
Nini wewe? Kaniweka mimi? Lini?
Dada. Na video. Tilila lala.
Sijaonekana mimi mshenzi na mimi mdogo mdogo siwezi, unajua kabisa.
Kwa unataka kusemaje?
Wazingua ujue wewe.
Acha simu yangu. Acha simu yangu.
Nini?
Hizo kelele unazisikia?
Ndio hicho wanataka kupigana. Hivi jamaa.
Oh wait, babe nakuja. Yaani.
Yaani dada, mimi mama amenibipu. Namwambia naomba simu yako nimpigie mama, ananinyima. Hivi kweli simu ya kuninyima dada?
Ila hii familia hii, kwa Mungu, hii familia ina mizigo. Kalika karumbi kalivyoanza. Yaani kana kashepu fulani hivi kana namba 6. Asubuhi malaika sema kwa ndugu yangu anakuja kabeba ndugu tu ndugu. Mtu ana bonge tako.
Na wewe kwa nini unamnyima ndugu yako simu? Hebu leta hiyo simu hapo.